Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Sie bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Mimi naweza nikasema kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa sababu unazidi kukosa vitu vingi siku hadi siku. Matukio Online TV ni sehemu pekee ambayo unaweza ukaletewa taarifa zote za entertainment, pia vile vile kuhusiana na mastaa na watu mbalimbali ambao wanafanya poa kabisa. Lakini bila kusahau tuendelee kukumbushana lile lile swala ambalo limekuwa likitikisa dunia kwa sasa, ugonjwa wa corona ambao umekuwa ni tishio. Na kwa sasa hivi nchini Tanzania kama tunavyotambua kabisa kwamba taasisi nyingi zinakuwa zinasimamishwa. Tumeona jana swala zima la masomo kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na awali zikiwa zimesimamishwa, lakini pia leo hii kupitia tamko la waziri mkuu wa nchini Tanzania akiwa amesimamisha kwa elimu ya vyuo vya kati pia vyuo vikuu. Kwa hivyo mimi naweza nikasema tuzidi kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huo wa corona, tukumbuke kuosha mikono kila wakati kabla ya kufanya chochote kile ili tuweze kuwa salama zaidi. E bwana, swala kubwa ni kuhusiana na bidada ZARI the Boss Lady, mwanadada huyu ambaye amewahi kuwa hapa nchini Tanzania takriban kwa miaka kadhaa pale ambapo alikuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Na mimi kitu ambacho naweza nikasema siku zote tunaendelea kujivunia lugha yetu adhimu kabisa ya Kiswahili, kwa sababu kila mmoja pale ambapo anakuwa ameingia nchini Tanzania hupenda kujifunza lugha hii, kwa sababu imekuwa ni lugha pendwa kabisa kwa wageni na wenyeji wa nchi ya Tanzania. Mimi nakipenda Kiswahili kwa sababu ndiyo lugha yangu mama na ndiyo lugha yangu pendwa kabisa, ukiachana na ile lugha ya kabila la mtu husika. Bwana Zari alikuwa ni mke wa Diamond Platnumz, mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu alifanikiwa kupata naye watoto wawili na waliishi naye takriban miaka mitatu kama sio minne pale ambapo walikuwa na mahusiano watu hao, na matunda yake walifanikiwa kupata watoto Tiffah pamoja na Nillan. Tiffah ndiye kipenzi wa Mondi Simba, pia vile vile Nillan. Kwa hivyo naweza nikasema Zari ana ile lafudhi fulani au wakati mwingine amekuwa akitumia Kiswahili kuzungumza masuala mengi mengi, kama yeye ambavyo amekuwa akipenda kufanya, kama yeye ambavyo amekuwa akiendelea kupenda kufanya hivyo. Na Zari amekuwa ni mwanamke ambaye amekuwa akipenda mitandao wakati mwingi zaidi, na mimi nasema kwamba Zari amekuwa ni mwanamke ambaye anakuwa na inspire watu wengi zaidi kwa nchini Tanzania, kwa sababu Zari ndiye mwanamke mwenye followers wengi zaidi katika mtandao wa Instagram. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba ndiye mwanamke mwenye ushawishi mkubwa zaidi, akifuatiwa na Vanessa Mdee ambaye ni mkazi na mtu raia kutoka nchini Tanzania. Lakini Zari amekuwa akipata deals nyingi zaidi kutokana na kile ambacho kinaonekana kabisa kwamba wafuasi wengi zaidi, pia vile vile watu wamekuwa wakifuatilia maisha halisi ya Zari. Wakati mwingine Zari amekuwa akizungumziwa katika mitandao ya kijamii, na mtu kama Zari wakati mwingine pia kumbuka atazungumziwa kwa mabaya na mazuri, lakini yeye amekuwa hajali kitu kama hicho. Na hapa ndipo ambapo unakuja kugundua kabisa kwamba Zari yeye ni mtu ambaye anafata biashara zake nini zinasema na anafanya kile kitu ambacho anaona ni sahihi kwa wakati muafaka. Hivi karibuni tumeona Zari amekuwa akija akisaini deals nyingi zaidi hapa nchini Tanzania, licha ya kwamba kumekuwa na watu hapa hapa wanadada wakubwa kabisa ambao wana majina makubwa, pia vile vile wana ushawishi mkubwa katika jamii, lakini Zari amekuwa akitoka nchini Afrika ya Kusini na kuja kufanya deals hizo, licha kwamba watu wapo. Lakini kwa siku ya jana Zari amezua tafulani baada ya kile kitu ambacho kilionekana moja kwa moja. Zari alikuwa katika masuala yake mazima ya location na kupata picha mbili tatu kama ilivyo kawaida yake, lakini kuna mmoja alienda na kutoa comments ambayo kiukweli Zari ilionekana moja kwa moja lazima wakati mwingine kuna watu anaweza akawajibu na wengine anawaacha. Huyo ndio bidada ZARI the Boss Lady. Unataka kujua ni nini Zari alikizungumza? Basi unaweza ukapata hicho kitu ndani ya Matukio Online TV, kwa sababu kwa kuwa tumekuaidia kukupa kila kitu. Huyu anaitwa Lilian Robert, yeye alisema kwamba umerudia nguo, na hiyo ndio picha ambayo ilionekana moja kwa moja kwa bidada Zari ambayo inaonekana hapo katika video yako, na Zari yeye akawa ametagiwa hapo na huyo bidada Lilian baada ya kumwambia umerudia nguo. Zari yeye bila kuona noma yoyote akaenda na akasema kwamba sio ya kuwazima for photoshoots ni gangu Nitavaa mara 10. Kwa hivyo mara 100. Kwa hivyo unaona kabisa Kiswahili cha Zari wakati mwingine kimekuwa ni tatizo hapa, badala ya kusema kwamba sio ya kuwazima photoshoots ni yangu nitaivaa mara 100, yeye amesema ni gangu. Kwa hivyo Zari, watu wameenda juu na kusema kwamba Zari anapaswa kwenda darasani na kuweza kujifunza Kiswahili kwa sababu ndiyo lugha ambayo hata yeye amekuwa akiipenda kuitumia mara nyingi. Lakini pia vile vile Zari amekuwa akiingia na mikwaruzano na baadhi ya wanadada mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia mitandao vibaya. Kwa hivyo Zari yeye hajali. Na hivyo ndivyo ambavyo Zari ameendelea kukisambaza Kiswahili chetu vyema kabisa, na wakati mwingine amekuwa akitoa mchango mkubwa kabisa. Baki nasi Matukio Online TV, lakini bila kusahau swala zima la ugonjwa wa corona ambao umeonekana kuwa ni tishio na ni tatizo kubwa kabisa katika nchi na dunia nzima kwa ujumla kwa hivi sasa. Kwa hivyo tuwe makini na tuweze kuchukua tahadhari kila pale ambapo tunapaswa kufanya vitu hivyo, na tuweze kuwahimiza watu wengine ambao hawana elimu ya ugonjwa huo ili tuweze kuepukana nao na usiweze kusambaa kwa kasi zaidi. Baki nasi, asante sana.